Bora. Hiyo nyimbo kidogo ina mandhari. Sio nyimbo sijui kamati ya chini, kamati ya chini. Mara usipita chocho huku tukutane chocho ya huku. Yeah. Nyimbo za aina gani? Hapo kidogo afadhali. Ila nimeangalia TV mpaka nachoka, mpaka akili zote zinachoka. Mke wangu tangu aende kijijini hajarudi, au kapata mtu. Tangu juzi, jana kimya nimelala peke yangu na leo nimeamka peke yangu. Au kapata bwana. Sasa mimi nitamwagilia moyo wapi? Wanawake wengine bwana, ukiwaruhusu kitu tu basi tena ndio wanaamua wanapotaka wao. Sasa mwache, ikipita siku ya leo, akirudi kesho talaka. Yeah, leo nisipomuona, kesho talaka tu. Asinilete mambo yake. Kama kapata bwana si aniambie. Nikipiga simu hapokei, mara haipatikani. Ikipatikana mara network inasumbua. Network hiyo vipi? Umeolewa mke wa mtu. Unaenda nyumbani kwenu kijijini, fanya mpango urudi mapema, ujue kwamba mimi nina mume nyumbani. Unaganda tu. Hawa mafenesi ndo yamemleva mafenesi na koroshi. Maana kule kuna koroshi nyingi na fenesi. Najipa moyo. Nani tena? Huna sauti wewe nani?
Mimi hapa mkeo bwana.
Tunaongea sasa hivi ndio unarudi. Wala wako ungerudi kesho. Haya haki ya Mungu. Mke wangu huyo.
Ah, karibuni.
Nani?
Mume wangu. Basi mko wao.
Jamani.
Karibuni.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni warembo. Karibuni mpite. Jamani, karibuni.
Leta lingine.
Asante.
Ah, karibuni. Asante.
Karibuni sawa? Karibuni.
Hapo umekalia simu ya mume wangu.
Nani kakalia simu yangu? Ungerudi kesho. Mlango talaka tatu kwa raha zako. Naona kama kuna huyu mwali mwali.
Wadogo zangu wale.
Wadogo zako. Okay.
Kwa nimekuja nao. Hali ngumu kijijini.
Oi, hali ngumu sio kijijini peke yake. Hata Dar es Salaam nako hali ngumu.
Ndio hivyo mume wangu.
Ndo nani na nani pale mkubwa ndo yupi pale kwa ule mweusi mrefu au mweupe?
Sasa si mashemeji zako unashindwa hata kuwauliza.
Wenzangu.
Mmemwona ushemeji yenu huyu?
Shikamoo shemeji.
Ah.
Marahaba.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, mjambo. Karibuni.
Asante.
Karibuni hapa ndo kwa dada yenu ndo kwa shemeji yenu. Mimi ndo naitwa Kingwendu, Kingwendu mzee wa raha duniani. Yaani mtakula raha duniani hapa kwa raha zenu. Kwa kweli.
Nyumba yako mzuri.
Ndo maana yake. Hapa ndo kwa dada yenu. Na mimi ndo shemeji yenu. Bibie. Sasa ujio huu ndo vipi na maisha magumu haya?
Mume wangu naye.
Ndo tunateta mimi na wewe. Maana nasema kule kijijini maisha magumu, hapa ni maisha laini. Kule magumu hapa laini.
Basi samahani mume wangu, ila tutaongea.
Sasa tutaongea akiwa sikae sana. Sawa maisha haya. Wakikaa sana hapo tutakuja kulaumiana. Alafu wadogo zako wazuri hao. Sawa. Ndio nakwambia sana.
Wadogo zangu wale.
Najua.
Mama mmoja, baba mmoja. Nikitoka mimi ndo anaingia Mariamu, kitoka Mariamu anaingia Nazifa.
Sasa kwani mimi nimesemaje?
Ndo nakutambulisha.
Mimi nimesema mmependeza mko wazuri katika ukoo wenu. Ila kwa kweli. Ila
Sawa mume wangu, maana wamechoka. Naomba kwanza akaingie ndani kidogo apumzike. Napeleka tu afu mimi nakuja.
Sawa.
Aya.
Naweza kuingia ndani mfanye mpango wa kula.
Aya sawa.
Wasituoni sio wachoyo, mfanye mpango wa kula tule.
Aya, njooni huko.
Haya, karibuni.
Asante.
Karibuni. Mke wangu analawama huyu. Si lawama hii. Lawama. Mko sio bado hujapeleka tu njoo basi tu tuwapangie mipango. Naona bwana. Maisha magumu sawa, kijijini maisha magumu, hapa laini. Na hapa na maisha magumu. Yeah. Sasa wasikae sana hawa.
Sawa mume wangu, lakini wale wamekuja, mimi nataka nitafutie kazi nifanye.
Wakaja kutuzoea. Kazi ndo sio taka muda mrefu wakianza kazi hapa. Sio taka muda mrefu.
Hata hiyo pia.
Basi sio mbaya kwa sababu ndugu zako ndo ndugu zangu mie. Ukipenda bogo upende na ua lake.
Kumbe unajua sema nafanya makusudi.
Yeah. Basi haina shida. Sasa sikia wananjaa wale. Chukua hela kafanye mpango wa kula.
Ndio maana nakupenda gapi mume wangu.
Chukua hela ufanye mpango wa kula.
Hamna nyingine mfukoni.
Zitoke wapi? Ushaona familia tena itoe hela mingi unawatimu shika hivi. 5,000 hiyo. Fanya mpango wa kula. Popote itakavyokuwa. Tule tushibe.
Haya sawa.
Kazi mimi nitatafutia usijali.
Basi utawaita, mimi naenda sokoni.
Nitawaita ni waoji vizuri.
Haya sawa.
Maana unaweza kunidanganya mke darasa 5, si mke darasa 3. Mimi hajasoma kabisa. Haya fanya mpango basi. Hao majina yao yanaitwa kina nani? Nimesahau kidogo. Nyie shemeji zangu.
Abe shemeji.
Hebu njooni kwanza tupange vizuri maisha. Njooni kwanza shemeji zangu. Kaeni shemeji zangu. Kaeni.
Shemeji.
Shemeji, unajua wewe mzuri.
Jamani, utuliwa vipi? Mimi nimeitani hapa niwatafutie kazi.
Hapa tunakula tunalala. Kazi ya nini shemeji?
Jamani, nini mimi jamani, mbona mmenifanya?
Hata hii kazi jamani.
Watoto wa shamba wana shida.
Shemeji wewe mzuri unajua eh?
Awe niacheke na uzuri wangu. Wewe jamani. Mbona ni barabara jamani?
Shemeji bwana. Nisikilize mimi.
Jamani, ishakuwa shida hii.
Kwanza mimi mzuri niangalie.
Unani wazuri kama dada yenu.
Shemeji angalia.
Mama yangu.
Shemeji, Mungu hajanidondosha bafuni mwenzako.
Jamani, ishakuwa balaa hili, ishakuwa balaa hili.
Balaa gani?
Jamani, mwa watoto hao wanalala nao. Shemeji jamani, mimi shemeji yenu jamani. Niacheni jamani.
He, vipi?
Ndo nashanga.
Vipi?
Dada tumekaa tu na shemeji.
Tumekaa tu na shemeji. Yaani shemeji alikuwa mnamchezea chezea hivi hivi hivi.
Tunamliwaza.
Nyinyi mnamliwaza tena wewe lizima kabisa na midevu yako yanayochoma choma. Kweli? Yaani midevu na nichoma choma mimi unataka wachome chome na wadogo zangu.
Swana nini waza?